Uchebe Yanga huyu hapa baada ya ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Coastal Union. Bila shaka pengine zile gazabu za dabi ya Kariakoo kuikosa zimepungua.
Mimi bado hasira ziko pale pale. Tunawataka tena vibaya kwa sababu tarehe 8 wametuletea mbuzi badala ya kutuletea wachezaji. Sisi tulitaka wachezaji, sio mbuzi zao. Kwa tuna hasira nao na bado tukawafuata Bunju, wametuingia chobingo. Sasa tunataka tuambie Simba ni bata tu. Simba ni bata, na tukikutana nao watatujua sisi ni nani, kwa sababu tarehe 8 sisi hasira yetu ilipokuwepo tuwachape zaidi ya KMC. KMC unajua alikula 6. Si mnajua? Sasa kilichofuata yeye ilikuwa anatakiwa zaidi ya KMC kuanzia goli 8 mpaka 10. Ndio level yao tulikuwa tumewapimia huko. Lakini kilichookoa jamaa, nadhani kuna kitu ambacho walijaribu kukibalance kwenye klabu yao. Walijaribu kuangalia hivi, inawezekana kuna mambo wakaona hatutakuwa na maelezo kwa mashabiki wao, tutaenda kuzungumza kitu gani? Wakaona ni bora hiki kichapo tukikwepe na kupigwa magoli mengi. Kwa taarifa za chini chini walikuwa na majeruhi mengi. So Shemalon na Pinpin kama la peke yake walikuwa na majeruhi mengi.
Sawa, kwenye huu mchezo wa leo pengine kipi ambacho kimekuvutia zaidi? Mabadiliko hayakuwa makubwa sana kwenye kile ambacho kocha alikifanya.
Kwanza kitu ambacho kimenivutia, kwanza ile tunavogonga moja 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 tunafika langoni kwa mpinzani. Na pia umeona rotation ya wachezaji iliyofanyika leo ni kubwa. Lakini kitu ambacho cha pekee surprise kwangu, umeona uzuri wa Jonathan Ikangalombo au hamjaona? Au hamjaona?
Tumemuona akicheza.
Umeiona ile acrobatic iliyogonga mtambaa panya?
Iona.
Umeiona? Ile acrobatic ile katumia muda mrefu sana kufanyia mazoezi. Na alikuwa anaifanyia mazoezi, alitaka sisi wana Yanga tufurahi tarehe 8. Ila bahati nzuri leo imepoa ile acrobatic. Ndio maana imekuja gonga mtambaa panya. Ila isingekuwa imepoa, I say, mngefurahi ile acrobatic. Kila mtu leo angekuwa anaimbwa Jonathan Ikangalombo acrobatic 90 sijui nini nani, kila mtu angeandika kwa percent kwamba ile degree yani ilikuwa ni degree ngapi yani. Umeelewa? Yani ile kwenye news yani tunaenda. Sasa mimi nataka niwaambie uzuri wa Yanga muda wote nakupa raha. Wewe kama unatafuta maisha na unajiita una fedha umefanikiwa na uko kwenye timu nyingine kama Makolo au Simba huko, bado hujafanikiwa, wewe ni maskini tu. Umenielewa?
Kuna kitu tunakosa.
Kuna vitu vingi unakosa bro. Unakuwa vitu vingi unakosa katika maisha yako. Wewe mtu kama umefanikiwa, unajiita umefanikiwa katika maisha, shangilia Yanga. Yanga ndio ufalme wa soka, ndio raha burudani. Achana na mambo mengine yote huko. Unakuwa unatafuta ni anasa tu. Ila kwenye Yanga, Yanga raha bro. Asikwambia mtu bro. Yanga na raha yake bro. Hebu angalia kwamba bro, umeona anavyoenda Max Nzengeli. Within 5 minutes katia kamba ngapi?
Mbili.
Within 5 minutes kamba mbili. Yule ni mchungaji ameombewa, ana upako wake. Max Nzengeli kama kwa mtu ambaye hamjui, wakati toka anazaliwa ni ana pap, anazaliwa pale hospitalini akagongewa muhuri pap. Wewe ni kiumbe cha mpira na utabarikiwa kupiga magoli. Kila shuti utakalolijaribu litaenda kuzaa tunda la goli. Ndio maana tunawaambia Yanga ni sehemu ya upako bro.
Sawa, tumalize. Mnajiona mkiwa mabingwa kwenye hii michuano kwa sababu tayari mmefuzu kwenye hatua ya 16 bora.
Sisi ndio mabingwa mara nyingi zaidi CRDB Federation. Sisi ndio mabingwa mara nyingi. Sisi tumechukua mara 4 ujue. Wengine hao mara 2, mara 3, mara 1 sijui, umenielewa? Ila sisi mara 4. Hii inaenda kuwa mara 5. Tumeshatinga 16. Tumesha tinga hatua 16. Tunaiachaje 8 bora ambayo ni robo? Tunaiachaje nusu? Tunaiachaje finali? Umenielewa? Ndio maana leo huyu kama mnamkumbuka Coastal Union, tulicheza naye Arusha finali, kama mnakumbuka, tulikuja kumtoa kwa penalty, ila dakika 90 tulitonyeshana msuli wa 3-3. Anatujeruhi vibaya sana yule mtoto anaitwa sasa hivi yuko Azam, Abdurrahman Sop. Yule dogo alituumiza vibaya sana, na ndio kitu ambacho katika maisha yake Didi Diarra hata kama msahau. Nadhani hata leo Didi Diarra akaona sina sababu ya kukaa wapi.
Bwana Uchebe, mimi nikushukuru sana. Bila shaka tukutane michezo mingine inayofuata ya ligi. Kila laheri.
Asante sana. Ila usisahau kuambia Makolo, Yanga bado wamewamisi. Msiwakwepe, mtawakwepa mpaka lini?
Umenielewa?
Ujumbe umefika ndugu yangu.
Asante.